Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwanza kabisa tunafahamu kitu ambacho alikifanya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond alipokuwa anaifanya ile show, na ni kitu kikubwa sana ambacho alikifanya mzee mzima Diamond, na baadhi ya watu waliweza kumpongeza kwa kitu ambacho alikifanya, lakini pia zile timu tofauti tofauti ziliweza kumponda Diamond kwa kile ambacho alikifanya. Kwanza kabisa tukianza na Mwijaku, ni moja kati ya watu ambao walicheka sana baada ya kuiona show ya mzee mzima Diamond ambayo alifanya kule nchini Marekani, show ambayo kiukweli ilikuwa na mashabiki walio wengi na ni kitu kikubwa sana ambacho msanii huyu Diamond aliweza kukifanya, na baadhi ya watu waliweza kumpongeza akiwemo Mange Kimambi, Zari the Boss Lady na wengine wengi ambao walifikia hatua ya kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kile ambacho alikifanya. Diamond alifanya show kubwa sana na mashabiki walio wengi waliweza kuhudhuria, mashabiki ambao wanamkubali mzee mzima Diamond, na wengi pia waliweza kuimba na msanii huyu kwa kile ambacho walikiona kwa msanii huyu kwamba ni msanii ambaye ana uthubutu mkubwa sana hasa katika upande wa music, lakini pia katika upande wa kufanya show zile kubwa ambazo zinakuwa na mashabiki walio wengi sana. Miaka kadhaa iliyopita mzee mzima Diamond aliwahi kuzungumza na kusema kwamba katika upande wa kufanya show hakuna msanii ambaye anamzingua, labda awe ni Beyonce tu ndiye ambaye anaweza akamzingua, lakini wasanii wengine hamna ambaye anaweza kumzingua na vitu kama hizo. Diamond alizungumza hayo kwa kujiamini kwa sababu anaamini uwezo wake katika masuala ya kuperform, na ukweli uwezo wake bwana uliweza kudhihirika kwa kile ambacho tulikiona kwamba msanii huyu alifanya show bab kubwa sana kule nchini Marekani, ambapo kila mmoja aliweza kuenjoy kitu ambacho mzee mzima Diamond aliweza kukifanya. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao waliweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kile ambacho kimetokea, na tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa yuko nchini Marekani na anazidi kujiandaa katika baadhi ya show zake ambazo amejipangia kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kuna habari njema njema tena ile kinoma kwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimshabikia mzee mzima Diamond kwamba mzee mzima Diamond siku ya jana aliweza kuipata tunzo ya msanii bora Afrika nzima, kitu ambacho kiliweza kufurahisha watu walio wengi sana, lakini pia mashabiki walio wengi kuweza kumpongeza mzee mzima Diamond. Bwana, hiyo story imezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii na wengi wanaamini uwezo wa mzee mzima Diamond, kwa hivyo hawakushangaa kitu ambacho kimetokea cha Diamond kuweza kuipata tunzo ya msanii bora Afrika nzima. Hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond huenda hata akaibuka na zile tunzo kubwa sana kama tunzo za Grammy, lakini pia tunzo ya BET ambayo aliweza kuikosa mwaka huu, lakini pia naamini kwamba ataipata kwa jinsi ambavyo kwa sasa tunaona kwamba anaibuka katika tuzo mbalimbali na anachaguliwa pia kuwania vipengele mbalimbali na wasanii wakubwa barani Afrika na duniani kiujumla. Mange Kimambi anasema kwamba hata kama mara nyingi amekuwa akimzungumzia vibaya mzee mzima Diamond, lakini anaamini katika uwezo wa Diamond ni msanii ambaye anafanya biashara ya mziki na sio kufanya tu mziki kwa kufurahisha watu wengine, kwa maana kwamba Diamond anafanya biashara ya mziki hata kama anafurahisha mashabiki zake wale wengi, lakini yeye ni msanii ambaye anafanya biashara. Kwa hivyo anampongeza sana kwa kile ambacho amekifanya, kwanza kuweza kufanya show kubwa sana, lakini pia show ambayo ilikuwa na mashabiki wale wengi, nikimaanisha kwamba uwanja ulijaa na mashabiki kweli walikuwa ni wengi sana katika show ile. Managers wake waliweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kusema kwamba amekuwa na uthubutu mkubwa sana katika upande wa music, lakini pia amekuwa na uthubutu mkubwa wa kupeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa zaidi na kutangaza muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Kitu ambacho watu wengi wamekizungumza ni kwamba mzee mzima Diamond, suala la kufanya collab na wasanii wengi wa nje limemsaidia sana kwa sababu ametengeneza fan base kubwa, ana mashabiki walio wengi sana nje ya nchi, kwa hivyo inamtengenezea ukubwa, lakini pia hata kwenye show zake watu wengi wanahudhuria kwa sababu ni msanii ambaye amethibitisha ukubwa wake katika kolabo mbalimbali ambazo amezifanya na wasanii wakubwa duniani. Kwa hivyo hii inamfanya mzee mzima Diamond kusimama katika ile namba moja ambayo kila siku watu wengi wanamsifia kwamba ni msanii namba moja, namba moja. Kwa kitu ambacho amekifanya basi kinaonyesha kwamba ni msanii kweli namba moja ambaye amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akionyesha kwamba anafanya vizuri ile kinomanoma. Kwanza kabisa kwa kitu ambacho Mwijaku alikifanya, kuweza kumcheka mzee mzima Diamond katika show ile kwamba hakufanya vizuri, na baadhi ya watu wengine wanasema kwamba aliunganisha vipande vya show za watu wengine na vitu kama hizo. Ostaz Juma na Msoma pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kumcheka sana mzee mzima Diamond, na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kwa upande wake yeye hakuwahi kumkubali mzee mzima Diamond, mara nyingi amekuwa akimzungumzia tofauti sana kunako mitandao ya kijamii, akisema kwamba ni msanii ambaye ana fake sana maisha, lakini pia ni msanii ambaye anawanyonya wasanii wengine na baadhi ya watu ambao wako pale WCB Wasafi. Kwanza alizungumzia issue ya Dulla Makabila kwamba amekuwa akichukiwa sana na watu wa WCB Wasafi. Hiyo ni baada ya kujihusisha na watu wa upande mwingine, ikionekana kwamba amewasaliti Wasafi na vitu kama hizo. Ostaz Juma na Musoma aliweza kulizungumza hilo na kusema kwamba mzee mzima Diamond ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akijali upande wake na sio kuwasaidia watu wengine, na pia anasema kwamba watu pale WCB wapo baadhi ambao wanaishi maisha ya tabu na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba huo ni ushabiki tu na ni mtu ambaye anazungumza kile ambacho anakielewa kwa upande wake, lakini kwa jinsi ambavyo msanii huyu Diamond amekuwa akifanya inaonyesha kabisa ni msanii ambaye ana uthubutu mkubwa, lakini pia ni msanii ambaye kiukweli ni namba moja kwa Afrika na duniani kiujumla, kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya ngoma zake, lakini pia kwa baadhi ya tuzo mbalimbali ambazo amekuwa akizichukua, inaonyesha kwamba ni msanii ambaye ni mkubwa, lakini pia msanii ambaye ana uelewa mkubwa sana katika mziki na vitu kama hivi. Diamond aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram kwanza akizungumzia kuhusiana na show yake ambayo alifanya kule nchini Marekani, akisema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia anarudisha shukrani nyingi sana kwa mashabiki zake kwamba wamekuwa wakimsapoti kwa hali yoyote ile na mpaka kufikia hatua ya kuchukua baadhi ya tunzo mbalimbali kubwa duniani, lakini pia wamekuwa wakimsapoti na kufanya vizuri katika show zake mbalimbali. Hii inaonyesha kwamba ni msanii ambaye amekuwa akisubutu, lakini pia msanii ambaye kwa mara nyingi amekuwa akiwafurahisha mashabiki zake na sio kuwauzi na vitu kama hizo. Zari the Boss Lady akiwa ni mama watoto wa mzee mzima Diamond, pia naye hakuwa mbali katika hili. Aliweza kumsifia mzee mzima Diamond na kumpongeza kwa kile ambacho alikifanya hasa katika show ambayo alifanya siku ya juzi. Ni show ambayo kiukweli msanii huyu Diamond aliweza kudhibitisha ukubwa wake kwa kile ambacho alikifanya, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba ni msanii ambaye aliweza kujaza uwanja mkubwa, lakini pia baadhi ya watu hawakuweza kuamini kwa kile ambacho alikifanya kwa sababu alienda kimya kimya, lakini pia baadaye akaweza kuposti kwamba anaifanya show, na kweli alifanya show kama jinsi ambavyo inatakiwa, na baadhi ya watu kuweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao kwa upande wao wamekuwa wakimposti mzee mzima Diamond na kumsapoti katika hali yote ile katika mziki wake. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri na baadhi ya watu wanampenda ile kinoma noma. Kwa issue ambayo aliposti Mange Kimambi kuhusiana na mzee mzima Diamond, kumekuwa na maoni mengi sana, na nitakusomea baadhi ya maoni kuhusiana na mashabiki ambao wamekuwa wakizungumzia issue ambayo Mange Kimambi aliposti kuhusiana na Diamond, hasa katika show ambayo alifanya kule nchini Marekani. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimpongeza sana Mange Kimambi kwa kile ambacho amekifanya, kuweka ushabiki mwingine pembeni na kuweza kuzungumza ukweli kwamba msanii huyu Diamond kweli ni simba wa Afrika kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinautambulisha muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kimafurahisha mashabiki walio wengi, kwa sababu ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba anaufanya muziki huu wa Bongo Flava kwa sababu anaujua, lakini pia amekuwa akiongea kwa kujiamini kabisa kwamba hamna msanii yote yule ambaye anamshinda katika masuala ya performance na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza, lakini pia kitu ambacho Ostaz Juma amekizungumza, kitu ambacho Mange Kimambi pia amekizungumza, na kile ambacho Zari the Boss Lady kwa upande wake amekizungumza kuhusiana na baba watoto wake huyo mzee mzima Diamond. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka shabiki mzuri na ambao unafuatilia mzee mzima Diamond utakuwa na maoni katika hili, basi nikupe nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa unapata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.